Serikali ya Tanzania imezitaka taasisi za kifedha nchini hususan mabenki kuwekeza katika teknolojia ili kurahisisha huduma pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji ambazo zitawezesha utolewaji wa mikopo kwa gharama nafuu. Sekta ya benki nchini inatajwa kukua chini ya 10% kwa kila mwaka. Hivyo endapo uwekezaji utaongezeka katika shughuli za kibiashara na uchumi, itakuwa chachu kukuza sekta hiyo kwa kiwango kikubwa na kuleta manufaa kwa nchi. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Lawrence Mafuru ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati wa hafla fupi ya ufunguzi wa tawi jipya la Benki ya Umoja wa Afrika UBA.
Tatizo kubwa tulilonalo la kuwa na transaction cost kubwa ni kwa sababu gharama za uendeshaji wa mabenki yetu bado ziko juu, hatuko efficient. Kwa hivyo nadhani tuongeze uwekezaji kwenye teknolojia, tuwe efficient ili tuweze kupunguza gharama za huduma tunazotoa. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuvutia watu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi kutumia huduma za benki. Hivi sasa mtu anapofikiria kuweka pesa zake benki, jambo la kwanza analofikiria ni makato na gharama za huduma zinazotolewa. Kwa hivyo jambo ambalo kwa kweli tunaomba mlifanyie kazi kupitia TBA kwa pamoja ni namna gani ambavyo mnaweza kutumia teknolojia, digital transformation, fourth industrial revolution, kuboresha huduma zenu, kuwa efficient zaidi ili gharama zishuke na hatimaye Watanzania wengi zaidi waweze kutumia huduma za benki. Serikali tutaendelea kutengeneza sera wezeshi zitakazokuwa na mazingira ambayo yanasaidia sekta kukua. Sekta ya benki pamoja na ukubwa wake inakuwa chini ya 10%. Tunataka tupate sekta zote za uchumi zikikua zaidi ya 10% ili tuweze kufikia lengo la kukuza uchumi wetu na hatimaye kuingia katika nchi zenye kipato cha kati.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya UBA Gbenga Makinde amesema tangu kuingia kwa benki hiyo nchini Tanzania imekuwa ikipiga hatua katika uwekezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo serikali na sekta binafsi.
We came to Tanzania in 2009 with fresh banking license, and today we have 8 branches. Arusha is our latest branch, which is the 8th branch that we established. We are present in Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, and of course at Rufiji. UBA is one of the 2 banks supporting the Julius Nyerere Hydropower Project of 2,115 megawatts. And UBA is the bank also that financed the stadium that hosted the African Nations Cup, which was in Cameroon in 2022. We are supporting businesses across Africa. We are supporting SMEs, retail, consumers, corporates, and we play in all the major sectors of the economy.
Nasi tunasema benki yetu mteja kwanza, customer first, kwani wateja hao watapata huduma bora katika mazingira bora na kwa urahisi zaidi. Kutokana na uboreshaji wa huduma za benki, kwa mwaka jana benki ilipata wateja wapya 9,000 na hivyo amana za benki zilikuwa kutoka shilingi bilioni 122 mwishoni mwa mwaka 2021 hadi kufikia shilingi bilioni 150.4 mwishoni mwa mwaka 2022, ongezeko la shilingi bilioni 28.4 sawa na asilimia 23.
UBA kwa sasa imekuwa ikihudumu katika mataifa zaidi ya 10 barani Afrika ikiwemo Tanzania. Profit Manga, Wasafi News, Arusha.